Kibwezi, God is good and all the time. Wamama oye! Wamama wa Kibwezi oye! Hapa ndio kwa kina Mutuse, hapa ndipo amesaliwa. Wacha niulize swali, yeye mnampenda mpendi yeye? Mutuse anatosha atoshi? Nyinyi ndio mmemzaa, nyinyi ndio mlimtuma yeye aende afukuze wale watu ya ukabila. Si yeye ameandikisha rekodi katika Kenya? Amefukuza mkabila mpaka ameenda anzisha chama ya Divide Community Party. Huyo kijana Mutuse niseme kwamba ni kiongozi ambaye atakuja kutawala Kenya na siku moja. Nyinyi watu ya Kibwezi hamukupatisha. Asemaye kesho ni muongo. Leo ni tumefika hatujafika. Ukimwandaa maisha ya mama duniani, hata mzee unapata usingizi bora nyumbani. Wamama wanastahili kubebewa mzigo wakati mwingine. Na mimi wanaambia watu, mama anabeba sisi kwa tumbo na mgongo. Sasa wakati mwingine mama akikuita unakuja kwa mbio. Ndio mmeona spika wetu wa Senate amefika kifua mbele ili wamama waende mbele. Furaha yangu ni kwamba huyu Mutuse, kiongozi bora ambaye ameweka historia katika jamii, ametuondolea shida ya ukabila. Yeye sisi tunamuombea Mungu. Tukija hapa Kibwezi tunakuja tukijua tuko nyumbani. Nauliza swali wa mama wa Kibwezi, tuko nyumbani ama hatuko nyumbani? Jambo la pili, wajua mtu ambaye anatengeneza maisha ya kesho, mtu ambaye anasalisha watoto kwa msingi na kulea kwa msingi nje ya ukabila, huyo ni kiongozi bora, na yeye anaitwa Mutuse. Na huyu Mutuse, mimi ningeomba nyinyi watu wa Kibwezi msiwahi kubadilisha huyu kiongozi, mulee polepole, na yeye ataenda mpaka atakalia kiti cha enzi ya taifa letu la Kenya. Ni hivyo sivyo? Unajua, ukitaka mali kuna mambo mazuri, utembelee karibu sana na kina mama. Na leo hii tumekuja ili wakina mama waweze kufaulu. Mambo mengi yamesemwa na mbunge wenu, mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nataka tu niseme ya kwamba mheshimiwa, tumekuja kurudisha mkono halali. Mkono umekuwa ukitutembelea kwa mambo ya maendeleo. Ile jambo ambalo tunataka mjue ni kwamba uongozi unatunzwa, uongozi inalindwa, na vile wamama wanakulinda, hata Biblia inasema kama tuko na Mungu, who is against us? Wamama mkiwa na Mutuse, who is against Kibwezi? Si hakuna. Hebu nisikie sauti ya Mutuse hapa. Hebu nisikie vikelekele ya Mutuse. Wapi sauti ya spika wetu ambaye amekubali kuja kusimama imara ili wamama waweze kwenda mbele? Wapi vikelekele na sauti yake? Wamama oye! Wamama waende mbele, waende kabisa, kwa sababu viongozi ni wengi. Hatutachukua muda mazungumzo mingi, tutaandaa. Na ukija hapa kama kiongozi unasema ile mama angependa kusikia. Mimi najua mmekata kauli, na nataka kuuliza swali. Nyinyi wamama ya Kibwezi, mungependa kusikiza wakabila ama kusikiza watu ya maendeleo? Wale wameanzisha vyama ambaye ni ya kikabila wamejificha tu, tunawajua. Ni Mutuse aliwafukuza juzi, sio? Si mnawajua hawa? Sisi tunasema shetani afanye namna gani?
Mimi Mheshimiwa Kingi na waheshimiwa wengine, taratibu ni kwamba tunataka akina mama wafaulu. Tumeombewa hapa na viongozi wa kanisa, sisi tumefurahi, na sisi tunasema Kenya ikiungana vile wamama wameungana, Kenya itaenda mbele. Leo ni siku yangu, kesho ni siku yako ya kuongoza Kenya. Ungependa kuongoza Kenya ambaye iko na muungano sawa sawa. Wakina mama, mambo ya SHA muichukulie kwa njia rahisi sana. Msiwahi kudanganywa na wenye pesa. Hao wenye pesa wakikohoa kidogo wanaenda India. Nyinyi mkikohoa mnatafuta usaidizi na kuuza mashamba. Sisi tunasema SHA inafanya muweze kurejesta, na ikiwezekana mtuse hapa Kibwezi, uweke mahospitali za karibu ili wakina mama waweze kupata matibabu kwa njia rahisi sana. Wamama oye! Na msikubali wale wanaeneza porojo ya SHA ni wakabila, ni wale wale tu, they are the same characters. And we are saying shetani afanye namna gani? So mimi nimetembea hapa, Mtuse aliniuliza niwe kati ya wageni, na mimi nilikubali, maana mama ndiye alitusaa. Na kijana akifika nyumbani si ni sawa. Wengine wanasema ungekuwa na pesa upelekee jamii yako. Mimi nasema jamii bora ni jamii kutoka Kibwezi. Ni sawa si sawa? Nyinyi wamama mnafurahi kutualika hapa. Na sasa mimi ninaletea wamama ya Kibwezi kwa hii mkutano wao. Si kwamba wakiomba harambee ni maskini, they are not poor people. Wanataka wa grow. Na mimi nawaambia hii mkao yenu muipeleke, tuko na ministry ya cooperative, muweze kuomba pesa katika hiyo ministry ili mjiendeleshe kimaisha na maendeleo katika sehemu hii. So wamama, kijana wenu mimi hapa nimewaletea milioni 1. Alafu mniwekee nyimbo safi niite Kingi, Amason Kingi aje aongee. Na mimi ningependa zote tusimame tumkaribishe Mheshimiwa Amason Kingi.